Hatimaye mzidi kuwa hodari, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Nini ambacho nataka niseme katika hilo? Kuwa standby. Standby kwa Kiswahili kizuri ni kuwa tayari wakati wowote ule kwa kushambulia au kushambuliwa na adui. Narudia. Vita vya kiroho unatakiwa uwe hodari wakati wote na majira yote. Uwe tayari kushambulia na ujue pia unaweza ukashambuliwa. Kwa lazima uwe na tahadhari. Kwa Mkristo yoyote yule ambaye anataka kuwa mshindi kwenye maisha ya kiroho, ni lazima awe na tahadhari kila wakati ya kushambuliwa na adui au kushambulia. Sasa wapendwa, kuna kitu ambacho huwa ni changamoto. Wakristo wengi kwenye maisha ya kiroho sio washambuliaji, wanaishi maisha ya kujihami na kujilinda sana, si ndio? Wangapi walishachezaga mpira? Mpira huwa football ndio huwa ina mashabiki wengi. Ndio ulishacheza? Aha, nani mwingine ambaye ameshacheza mpira vizuri? Hata yule ninaita wa kwenye nini michanga michanga. Aha. Haya, wachezaji wako wachache. Watazamaji ambao mashabiki ndio mko wengi. Aha. Na leo ndio kombe la dunia linaanza. Kwa hiyo maombi yatapungua, watu watakuwa wako kwenye, watu hawataomba sana, watakuwa wako kwenye nini, mechi zile. Okay, sasa naomba nisikilize. Leo naongea kwa utaratibu sana. Katika ushindani, niwaulize swali hili la kishabiki. Hali inakuwa mbaya, kuna kitu tunaita nini? Tunaita ni formation. Formation ni mfumo ambao mnaweza mkautumia kwenye mchezo, si ndio? Wengine wanacheza 4-4-2 au 4-3-2. Hizo ni formation, ni mbinu za kujipanga kwenye mpira. Sasa wale ambao mmeshacheza mpira, mnaonaje mkafunga kagoli kamoja halafu mkaanza mechi ya mnahitaji timu, ukarudisha timu nyuma, mkaanza kujilinda, hali inakuwaje? Mashambulizi yanakuwaje? Ya? Chukua. Yaani nyie mkaamua kucheza, mkaweka namna ya kujilinda, timu ukairudisha nyuma, mkarudi, mtajikuta kila wakati ni alimanusura. Mmeshawahi kuona timu ambayo inarudi nyuma na kujilinda kwenye mpira? Kwa nini wanashambuliwa? Wamerudi kujilinda, kulinda kigoli chao hiki kimoja. Wanapokilinda wanaondoa washambuliaji kule mbele, wanawarudisha nyuma. Kwa hiyo mnaporudisha washambuliaji nyuma wakajilinda, mjue adui mipira mko kwenye 18 kila wakati, mtabutua butua, msipoangalia mnafungwa, kwa sababu mlikuwa mnacheza defensive. Kwa wale watazamaji wa mpira wanaweza wakanielewa. Yaani mkirudisha tu, ndio maana timu nzuri hata ikifunga bado inashambulia. Na mnaposhambulia mnaondoa adui kwenye eneo lenu la kuwashambulia. Kwa mnawafanya maadui, umewafunga lakini bado wanaishi, wana wasiwasi kwa sababu bado forward ziko mbele zinashambulia. Mpira ukitoka pale unaenda kwenye goli la adui. Kwa bado mashambulizi kwa adui yapo, ninyi huku na nyie mnacheza kana kwamba hamjashinda. Nisikilize. Wakristo wengi sio washambuliaji, wamerudi nyuma, wanalinda, wanacheza defensive na shetani.
Ukicheza defensive na shetani kila wakati utajiona kana kwamba kuna wengine wanasema, mimi naona kama shetani kaniachiwa mwenyewe tu, wenzangu wako salama, sioni kama wana tabu kama zangu. Angalia maombi yako ni defensive au ni offensive? Ni mshambuliaji au unajilinda? Mcheke mwenzako mwambie wewe namba ngapi? Wengi tumerudi nyuma, tunajilinda. Ukimkusikia mpendwa anaomba, maombi mengi ni ya kujilinda, sio ya kushambulia. Kanisa ili lipone, ili lilete madhara kwenye ufalme wa giza, lazima liwe lina maombi ya kushambulia na mafundisho ya kuwafanya watu wajisikie kwenda kushambulia, si kujilinda. Tunakaa makanisani kila siku tu haleluya, haleluya. Niliwaambia sitaki haleluya, haleluya zisizo na misingi mizuri. Nataka maombi ambayo hata mtu akipita huko nje anajikuta hapa nahusika, hapa ili ni kombora linanihusu. Ukiomba jioni, ukifanya jambo lolote kwenye maisha yako, uwe ni mtu ambaye anatoa mashambulizi kwa adui ambaye hatumuoni au tunamuona. Usiombe maombi ya kujilinda kila wakati. Jilinde, lakini weka maombi ya kujilinda, halafu weka ya kushambulia, utaona ushindi. Utaishi siku wiki mbili, mimi niko salama. Wewe cheza defensive kila siku tu, unaishi kwa hofu kwamba hey, yani Mungu nisaidie. Ukiona hivi katika jina la Yesu shetani toka. Ndugu, sio umtoe tu shetani. Mimi sipendi kumtoa shetani, nataka kumjeruhi kabla ya kuondoka. Yaani unamweka mahali ambapo unamshambulia, anatoka anachechemea. Sio unamtoa alafu umpe maelekezo. Nilisema hivi, tunapomshambulia adui, tunapolitaja jina la Yesu, usilitaje jina la Yesu hivi hivi, taja jina la Yesu na toa maelekezo kwa adui kwamba shetani anatoa attention kwamba maelekezo anayofuata toka, aende wapi? Mpe maelekezo. Mwambie mwenzako, mpe adui maelekezo. Sio unamtoa shetani, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Anatoka anaenda wapi? Na yana mapepo na mashetani yako makini sana kufuatilia maelekezo, na yanajua yanakopelekwa si pazuri. Niliwafundisha nikamwambia, askari mzuri vitani sio yule anayepiga miguu. Kuna maeneo ambayo askari huwa wanafundishwa kupiga vitani, sio kuchukua tu unapiga miguu, huna shabaha. Askari mzuri kwenye vita ni yule ambaye analenga mahali ambapo akimkong'ota adui hainuki, aidha afe au ameishia pale, hana uwezo tena wa kuinuka na kushambulia. Na Wakristo wanapaswa wajue, tunapopambana na adui tunatoa maelekezo, tunatoa nguvu kubwa ya kumshambulia adui, lakini si kumdhoofisha. Nilisema yale maneno ushindwe na ulegee. Hatumlegezi shetani. Kama angekuwa anakufa tungemuua, lakini sasa kwa bahati mbaya ni roho halifi, basi tunalipiga mpaka likitaka kuja kwetu lazima lijipange sawa sawa. Sema ukienda pale utatoka kigutu. Ukiingia pale kanisani usipokaa sawa sawa mambo yatakuharibikia. Juzi nilikuwa niko pale Rugels Yohannes, kati tuko tuna mabwenini wanaleta kule nini, tulishambulia nikakuta kumbe lile shambulio tumepiga mpaka ambao hawakuwepo kwenye conference, ambao hawakuwepo kwenye ibada, wakakamatwa huko mabwenini, wameleta mzobe mzobe. Tulishambulia si eneo hili tu, tulipiga mpaka nje ya mipaka ili wakome kutufuatilia fuatilia, ili wakitaka kutufuatilia wajue hawa watu wanapiga mpaka nje ya mipaka. Na ndio maana nimewaambia hata unapokosa maombi hapa, acha kuomba tu maombi ya hapa hapa, tunanena na anga. Mnisikie, sema amen. Oi, come on. Nilisema sio mnaombaomba maombi ya kuzunguka hapa. Tunanena na nchi isikie, tunanena na anga lisikie, tunanena na mwezi na nyota, tunanena na uumbaji na kila mazingira ambayo sauti inafika, hata kama ifiki tunaiacha inaelea elea. Wengine hamuelewi. Unajua kuna wakati tunahubiri, tunaomba, halafu maombi tunaiacha kama mnahitaji kama skadi inatafuta adui anapitia wapi, mtunguo huko. Sisi hatupo, Wakati niko Mlandizi, kuna skadi moja la maombi, nimehifadhi maombi hewani, adui akipita anatunguliwa hata kama hatupo. Ni kwa sababu gani? Tunajua kutengeneza silaha ambazo ni za mashambulizi. Unajua wengine hawaelewi, nisikilize. Sema amen pastor, come on. Unajua inafika mahali hata nyumbani kwetu unapiga maombi, unajua hata kama sipo nyumbani kwangu, uwepo wangu na uwacha pale nyumbani. Yaani hata nikitoka mtu akiingia na hisi mwenye nyumba bado yupo. Hey, yaani nikiwepo hata kanisani hapa uwepo wangu upo hata kama sipo. Sio kiroho tu. Yaani hata shetani akipita hivi, anataka kupita hapo nakumbuka, hey, kuna pastor Azza. Yaani uombe ufike mahali unaweka nguvu kwenye ulimwengu wa roho, unanena na anga linaweka kumbukumbu. Ndio maana tunaiambia ardhi, sikia, weka kumbukumbu kwamba tulisha kanyaga na maandiko yanasema popote mtakapokanyaga nimewapa. Hivyo kila ninapoingia uwepo wangu unabaki pale. Kiti ofisini ninachokalia, mtu akiingia pale anahisi nipo pale namuona. Ni ulimwengu wa roho, unatakiwa utambue ni nani anaongea, ni nani amesema, ni nani anatenda. Weka kumbukumbu kwenye ulimwengu wa roho. Fanya mambo ambayo hata kama hupo bado iko nguvu ya Mungu itatembea mahali pale. Kama uamini, hey, sema ehe. Kama uamini, madhabahu hii hapa, ukisimama kama huna anointing itakushinda. Unielewi kwa sababu unafikiri naongea vitu. Yaani nimesimama kama viwango vyako viko chini ya viwango vya kwangu, hata kama ni mchungaji, ni askofu na nini, kama huna neema ile ndio nayo, ukisimama pale madhabahu inakuwa ngumu. Unashangaa pastor unaongea, naongea vitu vya ukweli. Kwa ulimwengu wa roho unapaswa uweke hata na kumbukumbu zetu ya kwamba sisi ni washambuliaji, sio watu wa kawaida. Na wokovu ni kushambulia. Wokovu ni kushambulia, sio kukaa na kujilinda tu. Tutaweka maombi ya kushambulia na mengine ya kujilinda. Anasema iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwamba si kwa nguvu zetu, kuna nguvu katika Mungu ambaye tunatembea naye. Hatuna kitu kingine tunachotegemea, tunamtegemea Yesu, tunamtegemea Mungu. Hivyo kuishi kwetu, Paulo anasema kuishi ni Kristo, ikitokea kufa naenda kufaidi mbinguni. Ndio mtaka usiogope kufa, maana ni marehemu mtarajiwa. Hata kama utakomaa, ndio maana hata watu wakiomba wanatizama, wengine nasikiliza. Kwa jina la Yesu vinakamata aina zote za mifumo ya wanadamu wanaoyaishi. Hivyo ni lazima ujifunze kuweka matamko kwenye ulimwengu wa roho. Sasa naomba niseme hivi. Ili wengine mtapata shida kidogo. Vita, ila wengine watanielewa na mtanielewa pia wote. Vita ni taaluma. Sawa? Wangapi wanabisha? Vizuri, kuna watu ambao walishapitia kwenye vita ni fani. Sasa hapo ndo mnafikiria pastor, sasa mbona unaongea vitu vizito? Nasema hivi, vita ni fani na inafundishwa. Nasema hivi, vita ni fani na inafundishwa, na mtu anafuzu kwanza ndipo aende vitani. Kweli si kweli? Wale ambao wameshapitia jeshi, wengine ni walishapita. Kuna mtu anaenda vitani alafu hajafundishwa. Unapigwa kwanza kwata, unafundishwa kulenga shabaha, unafundishwa kila kitu, ndio unaruhusiwa kwenda vitani. Huwezi ukapelekwa tu hivi hivi vitani. Mnaweza mkanishangaa kwamba pastor, mbona unaongea vitu vizito vizito? Nyie mmeambiwa wokovu ni nini? Ni pambio eh? Lakini amekuja kwa sababu ya pambio. Cheki mwenzako mwambie kinachokusababisha uje kanisani ni nini? Ni praise and worship. Na ndio maana wengine nikivuruga tu sifa kidogo wanachanganyikiwa. Pastor, leo utaratibu haujafuatwa. Kaa vizuri, haina utaratibu. Mimi nilibahatika kwenda jeshini na tulifundishwa Kumbuka siku tumepewa yale mabunduki, ilikuwa ni issue. Weka huu. Kapewa, nikaelezwa linavyofanya kazi. Mnielewi kwa sababu ya kivita vya kiroho. Sikiliza. Vita tukafundishwa. Cha kwanza tunachofundishwa kwenye vita, kwenye uaskari, Yesu alikisema, sema ni kuwa hodari. Sawa? Kuwa Unajua masomo ya elimu ya ukuaji yanawapa shida wengine, sema tungefundishwa angalau tu kuserebuka, pokea baraka ndugu, baraka zipo. Daudi akasema hivi, waandaa meza mbele ya nani? Mbele ya machoni pa watesi wangu. Kwa hiyo kuna mateso hapo, lakini msosi uko mbele. Ili ule lazima uzipange. Kwa vita ni fani. Na ili mtu aingie kwenye vita na awe ashinde, cha kwanza anachoambiwa ni kuwa hodari. Na ili uwe hodari lazima uwe jasiri. Kama ni hodari, maana yake ana ujasiri. Nilikuambia kipindi kilichopita wakati somo nalianzisha ya kwamba mtu hodari ni mtu wa namna gani? Nilisema sikia jamaa hili ni hodari, kwa lugha nyingine linafanya mambo ambayo wengine wanaogopa kuyafanya au hawawezi kuyafanya. Huyu anaitwa hodari. Mtu anayethubutu kufanya vitu ambavyo wengine huwa hawawezi kufanya au wanaogopa kufanya, huyu ana dalili za uhodari. Anaweza akaenda vitani. Mnamkumbuka yule kijana kwenye TV mlimuona Majaliwa aliyekuwa hodari wakati ndege Precision Air imezama, akawa hodari, anajua kuogelea, akaamua, akathubutu kufanya vitu ambavyo wengine walikuwa wanaogopa kufanya. Akaenda akabomoa mlango wa ndege, akaingia, akatafuta namna gani ya yule ni kijana hodari. Mtu kufanya ambao wengine wanaogopa kufanya. Kuingia kwenye vita vya kiroho ni lazima tuwe hodari, na uhodari wetu uko katika Bwana. Uwe hodari katika mambo ya rohoni. Wacha tutoe mifano kidogo, utanielewa labda. Mnamkumbuka mwanafunzi wa Yesu mmoja anaitwa Stefano. Mnamuelewa kidogo? Stefano wakati amesimama, Biblia inasema hivi, akijaa Roho. Majamaa yanajenga hoja kwa Stefano. Hakuna aliyeweza kushindana na uhodari wa maandiko na wa nguvu Stefano alizokuwa nazo. Kwa kila aliyethubutu kuhoji Stefano alikuwa na neema na nguvu ya kujibu hoja zao bila matatizo. Watu walishindwa kuongea kinyume na Stefano, kinyume na Yesu mbele ya Stefano. Alikuwa ni hodari, amejaa Roho, halafu amejaa neno, anaongea vitu halisi na neno linathibitika. Wakasema huyo tumuwezi, tumuue kwa mawe. Jitu hodari. Uliza mwenzako, wewe uhodari wako ni kwenye nini? Kuna watu wamekaa hodari wa ajabu ajabu, sio katika Bwana. Mwingine hodari wa masengenyo, mwingine hodari kukatisha watu tamaa, mwingine hodari wa unahitaji negatives. Nikupe siri, ukitaka kufanikiwa lazima ufanikishe na wengine. Mtu anayetaka mafanikio awe tayari kuinua na wengine. Wangapi mnataka muinuliwe? Hata kiroho na kihuduma. Inua wengine kiroho na kihuduma. Lazima kama unataka kuinuliwa, lazima uinue na wengine. Ukitaka kufanikiwa, uone raha na wengine wakifanikiwa. Lakini kama unaona mtu akifanikiwa, unajisikia vibaya. Tuone anarejea hicho kigari chake. Mwingine pale kigari cha mkopo. Wewe si ukakope. Wewe mwingine ukopesheki. Anarejea sijui hicho kigauni chake.
Ndugu, ukiona mtu anainuliwa, ukiona mtu amependeza, na wewe furahia kupendeza kwake. Sema amen. Ukiona mtu kameremeta, ufurahie kumeremeta kwake. Eh? Sio unamwona mtu amemeremeta ndio unasema, ndio leo umeamua kujitokeleza unatukoga. Ndugu, ujue wewe hata ukivaa vizuri hautatambuliwa. Hata ukifanya jambo zuri halitaonekana. Ukiona mtu anathubutu kufanya mambo mazuri, mtie moyo nawe utatiwa moyo. Ainuae wengine naye atainuliwa. Anayewabariki wengine naye atabarikiwa. Anayetamani wengine wafanikiwe naye atafanikiwa. Na anayewashusha wengine naye atashushwa. Anayewasema wengine naye atasemwa. Hamnijui vizuri mimi ninachokizungumza. Biblia inasema hivi, kikombe kile kile unachompimia mwenzako cha kwako kitajazwa na kitawekwa kalumbesa. Kitajazwa na kusukwasukwa, kitawekwa kalumbesa. Sasa sikiliza, wewe sema tu, siku likikutokea kwako Mungu atatengeneza muwe kalumbesa. Ndio sema Mungu wangu nisaidie. Yaani jamaa unakuja unaburuzika, unalia, umesema, wewe unasahau ulichowasema wenzako. Eh? Ndio maana nimwambia msiseme watu vibaya hata kama ni wabaya. Eh? Usipende kupeleka habari mbaya kwa mwenzako, maana kuna siku na za kwako zitapelekwa. Halafu atakuwa na ujasiri, baada ya kuzipeleka kwingine watakupelekea na wewe pia. Eh? Utawekewa kalumbesa. Sasa afadhali uwekewe lumbesa ya mema. Eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huu vita vya kiroho vipo kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa askari lazima awe hodari. Na uhodari tulionao, tuwe hodari katika Mungu na uweza wa nguvu zake. Ndio maana lazima ujifunze neno la Mungu. Kuna watu neno la Mungu wanasomea kanisani, mchungaji ndiye anayehubiri tu. Mwenyewe hata kusikiliza hana mpango, kulisoma hana mpango, kusikia yeye yupo tu na ndombolo. Wengine singeli. Kuna watu wa singeli wako makanisani, hata hapa wapo. Ila wakija kanisani, haleluya, Mungu ni mwema. Simu hizo za wengine mna visimu, tukivigusa hapana, simu yangu. Ukikuta mtu anagoma simu yake isiguse, jua hiyo simu ina issue. Eh? Ina mambo ambayo si sawa sawa. Mwingine ukikuwa na kasimu katachi ndio hey, hey, hey. Huna muda na Mungu. Tuwe na muda na Mungu ili tupate kujua mbinu za adui. Kwa uhodari ni kuthubutu kufanya mambo. Mwimbaji hodari sio aliyekariri. Mmoja mwambie mwenzako elimu ya ukuaji. Eh? Mwimbaji anayetaka kuimba mbingu zitikisike, sio wa kukariri biti za wenzako tu. Wewe unashusha hivi. Eh? Yaani chochote unachokifanya lazima uwe hodari nacho. Lazima ukubali kuongezeka. Uwe hodari. Mhubiri hodari si yule anayesimama na kupoona mahubiri ya wenzako. Eh? Imani potofu zipo, hatujaambiwa tuzihubiri, tumeambiwa tumhubiri Yesu. Eh? Tunajua wengi wabovu tunao mitaani. Tunao. Hatukuagizwa tuhubiri hayo. Mtu hodari anahubiri kile ambacho Bwana amempa. Sio kuhubiri habari za wenzako. Ehe. Bwana asifiwe. Tuendelee kidogo, ndio namalizia malizia elimu ya ukuaji. Kwa vita ujue ni fani na mtu anafundishwa. Wangapi wanajua kuogelea? Eh? Wangapi wanajua kuogelea?
Kwanza kabisa mbinu za kuogelea unaanzia nchi kavu,
Unafundishwa nchi kavu. Mazoezi?
alafu unaenda kwenye maji.
Mazoezi kwenye maji.
Kwenye maji.
Utapewa kwamba nenda kajaribisha. Mazoezi ya kuogelea na mafunzo ya kuogelea unafundishwa kando kando ya nini?
Kwenye maji.
Ya maji. Kwenye maombi. Wanataka wachukue mazoezi nchi kavu. Yataka na mazoezi nchi kavu. Maombi. Hatuwezi tukajifunza mambo ya rohoni mwilini. Eh?
Na tunahitaji tuone mazoezi. Na ukienda kwenye mazoezi ndio unajifunza kwamba mimi naweza nini na lipi siwezi. Wapenzi, Mungu atusaidie. Na inafundishwa. Kwa nini tunafundisha kanisa maombi ya vita vya kiroho na mabadilishano ya kiuovu? Ni ili twende tukarejeshe vitu vyetu tulivyoibiwa au tulivyobadilishiwa. Vita vile tulivyoongea mara ya kwanza, vita vya kujilinda.